Bwana asifiwe. Haleluya. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa tena tuwepo nyumbani mwake na madhabahuni pake kwa ajili ya natamani tufikiri kama Daudi kutafakari uzuri wake. Bwana asifiwe. Kukaa nyumbani mwake na kutafakari uzuri wake, lakini tunapoendelea kukaa nyumbani mwake na kutafakari uzuri wake, basi kuna mambo mengi pia ambayo pia yanatokea na tunayafanya, ikiwamo kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukiendelea kujifunza au kutafakari kwa habari ya umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au discovering and cultivating excellence in the marketplace ministry. Na juma hili tulianza kutafakari habari ya yale maeneo saba ambayo huleta athari kwenye jamii, maeneo saba ambayo yanaleta athari kwenye jamii, au milima saba. Natamani tuendelee kwenye maeneo haya ili walau tuwe tumefika mahala fulani ambapo tunaweza tukawa na majumuisho fulani. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulitazama mlima wa Media, mlima wa Media au sekta ya Media, athari zake ni nini? Tulitazama adui kwenye huu mlima ni nani? Adui kwenye huu mlima ni nani? Mnakumbuka Genesis yetu ya milima. Bwana Yesu asifiwe. Ile Isaya 2:2 na Mika 4:1. Isaya 2:2 na Mika 4:1. Isaya 2:2 Biblia inasema na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Mika 4:1 ni maneno yale yale, neno kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatazama habari ya mlima wa nyumba ya Bwana. Huu mlima wa nyumba ya Bwana ni mlima gani? Ni kanisa. Nasema utawekwa imara juu ya milima na utainuliwa juu ya vilima. Utawekwa imara juu ya milima na utainuliwa juu ya vilima. Ufunuo 17:9 tukaona shetani amegeuza hii prophecy, huu nabii shetani amegeuza kwenye Ufunuo 17. Biblia inasema hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia yule mwanamke. Mika na Isaya hoja yao ni kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu ya vilima na milima. Shetani yeye kainua mwanamke anakalia milima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndiyo basis yetu ya kutazama au kuendelea kutafakari hiki kitu. Na tukafananisha sasa kwamba hii milima saba ni sawasawa kabisa na wana wa Israeli walipotoka kule utumwani, wakaja wameahidiwa waende kwenye nchi ijayo maziwa na asali, mafanikio. Lakini wanapokuja wanakuta lile eneo waliloahidiwa Kanaani au nchi ya ahadi haiko tupu, iko occupied, imekaliwa. Kwa mujibu wa Biblia na Mungu mwenyewe anasema ni mataifa saba makubwa yenye nguvu kuliko ninyi. Kwa hiyo ili wana Israeli, taifa la Israeli liweze kukalia haya maeneo, kupata urithi wao, ambao wameahidiwa tangu baba yao huko nyuma Ibrahim. Ukiangalia ile Mwanzo 15 mpaka 18 ukisoma pale, ndipo ahadi za Mungu zilitoka kwa Ibrahim kwa habari ya watu wake kuja kurithi. Kuna mahala anamwambia uzao wako utakuwa utumwani kwa muda wa miaka 400, na baada ya miaka 400 uzao wako nitawapa hii nchi. Anaeleza kwa nini kipindi chote kile, anasema kwa kuwa uovu wa Mwamori haujatimia bado. Kwa kuwa uovu wa Mwamori haujatimia bado. Kwa hiyo nakutuma, ni mtu mmoja anaongea na mtu mmoja, anamwambia utakuwa taifa kubwa. Alafu inakuwa kama jana tuliongelea the mysteries of God. Njia za ajabu, uajabu wa Mungu na njia za ajabu za Mungu. Anaongea na mtu mmoja, anamwambia kwamba utakuwa taifa kubwa, nitakupa. Kuna mahala siku moja akamwambia usiku, akamwambia hebu nenda hesabu hizo siku nyota juu, unaweza kuhesabu? Akasema siwezi. Sasa kama uwezo unaweza kuhesabu mchanga? Akamwambia hapana. Akamwambia sasa hizo nyota na huo mchanga usioweza kuhesabu, hivyo ndivyo utakavyokuwa wingi wa uzao wako. Hebu tembea na huko kwenye mipaka. Yaani ni kama vile alikuwa anatalii fulani hivi, anatembea tu kwenda huko pwani, ambaye sasa huku ndio mipaka ya nchi yako. Kwa hiyo Ibrahim amekufa akiwa anajua maeneo yote ambayo uzao wake utakuja kurithi. Sasa lakini tangu hapa anamwambia nitakufanya kuwa taifa. Formation ya taifa ina formula zake. Huwa kuna utamaduni, si ndio? Lugha na nini tena? Mimi sio mzuri vile kwenye historia, nimeachia form 2. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma technical school. Kwa hiyo yani hesabu, I mean historia, jiografia, nini vyote hivyo ukiingia form 3 pembeni. Wewe unaanza engineering science na hesabu na masomo tunaita ya unga. Kwa hiyo kidogo niko changamoto, ukiniambia historia na jiografia naweza nikakukimbia sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajua wote labda kwenye historia tuliyoyasoma huko, formation ya taifa inataka nini. Sasa ili kufanya hivi akawatoa wana 12 wa Yakobo na ametengeneza mazingira. Unajua, ungewaambia tu jamani, hamieni Misri, ile vita isingekuwa ndogo eti, Hamieni Misri, mahala ambapo wanaabudu miungu, tena kati ya miungu yao wanyama. Ng'ombe alikuwa Mungu, mbuzi Mungu, kondoo Mungu. Ndio maana walipokwenda kule wakatengewa kule, wapi kunaitwa Gosheni. Anasema maana wa Misri hawatengamani na wanyama, hawakai na wanyama. Sasa hawa jamaa waliokuja ni wafugaji, wanakaa na miungu yetu, inakuwaje? Ni kama Wahindi vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, nendeni huko, nendeni huko mbugani, kakaeni huko. Wakaenda Gosheni. Kwa hiyo ile miaka 400 kulikuwa ni formation ya taifa la Israeli. Sasa wamekwenda kama kabila watoto 12 wa Yakobo na baba yao, lakini na watumishi wao. Mnakumbuka siku ya jana kwamba Mkristo ni nani? Mungu ametukusudia sisi tuwe watu wakuu, watu wenye nguvu, watawala na kadhalika. Na kwa hiyo ilikuwa ukimkuta kwamba bwana naenda likizo Tanga, naenda likizo Handeni. Yaani ni magari, msafara kama waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na magari. Sasa ilikuwa ni wanyama, sawa, punda, farasi. Kwa kuna punda kama 7 hivi, mwingine kabeba ngano, mwingine mafuta, mwingine nini, mwingine kapakia watoto, mwingine kapakia mke, mwingine kapakia. Yaani ni msafara. Mtumishi wa Mungu anatoka hapa na kwenda kule. Wakati Yakobo anarudi baada ya kumkimbia ndugu yake, tunaona alikuwa na watu kama 400, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kundi kubwa. Wakati Ibrahim anakwenda kupigana na wale wafalme watano, jeshi peke yake, Walikuwa watu 400, kile kikundi kilichokwenda kupigana. Na siku moja nikasema wale jamaa hawakuwa tu askari wa kawaida, walikuwa makomando. Kwa sababu haiwezekani wewe ukapigane na Burundi na Rwanda na Kenya na Uganda na Sudani, mataifa matano, wewe peke yako na ukawashinda. Hilo jeshi alikuwa la kawaida. Wale sijui walikuwa maninja, sijui makomando, anajua mwenyewe Ibrahim. Nikikutana naye mbinguni litakuwa swali la kwanza, niambie lile jeshi lako lilikuwa na mafunzo gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba huyu mtu, hawa watu hawakuwa watu wa kawaida. Ni watu ambao ukikutana nao wana mali nyingi, wana watu chini yao. Kwa hiyo sehemu nyingine Biblia inasema walioingia Misri walikuwa watu 75, nadhani kwenye Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana ni wana 12 wa Yakobo na baba yao na watumishi wao na wake zao na watoto wao, jumla watu 75. Wanatoka kule kama watu wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Milioni 3 au 6 hivi, 3 au 6, kwa sababu tunatajiwa idadi ya watu ambao walikuwa na uwezo wa kwenda vitani 600,000, au peke yake ndio tumetajiwa 600,000. Watu wenye uwezo wa kwenda vitani ni vijana wenye miaka 12 na wasiozidi. Sehemu nyingine nadhani wameandika kwenye Biblia miaka hawazidi 50, hawazidi 50. Baada ya hapo unastaafu. Umeoa mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Usio umeoa mwaka jana, yani watu wote ambao walikuwa kwenye honeymoon ndani ya mwaka mmoja walikuwa hawaendi vitani. Kwa hiyo toa wazee, sawa, watu wazima miaka 50 kwenda juu hawako kwenye wale watu 600,000 waliohesabiwa. Watu chini ya miaka 18 hawakuhesabiwa. Wanawake wote na watoto na wagonjwa hawakuhesabiwa. Chukulia kila mtu katika hao watu sita alikuwa watu 600,000, alikuwa na watu watano nyuma yake. Ina maana na watu milioni 3, si ndio? Kama alikuwa na watu 10, ina maana watu milioni 6. Kwa hiyo Ibrahim anakuja, uzao wake miaka 400 baadaye anaingia kwenye nchi ya ahadi, wako watu milioni 3 mpaka 6. Sasa wameshakuwa ni watu wengi, inabidi wagawiwe yale maeneo. Lakini maeneo wanayogawiwa kuna mataifa, ni nchi actually, zilikuwa ni nchi. Maana anasema ni mataifa 7 makubwa yenye nguvu kuliko wewe, lazima yashinde. Kama Wakristo tunao urithi, lazima kila tunachokirithi kuna kitu cha kupigana nacho ili tushinde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukatazama katika muktadha huu kwamba kwenye kila eneo ambalo lilikaliwa na yale mataifa 7, Mhiti, Mgigashi, Mwamori, Mkanani, Mhivi, Mperizi na Myebusi, ni roho. Na tulikwenda tukafanya hiyo coverage nzuri tu kwamba jina pia linamaanisha ile the duality of the spirit, eh? Sawa? Kila kitu kinamaanisha kitu kingine kwenye ulimwengu wa roho. Tukatazama Farao mfalme wa Misri, anasema joka lile kubwa likaalo baharini. Tukatazama Misri, tunaijua kabisa ni nchi. Ibrahimu alikwenda kule wakati fulani akakimbilia kule kama mara mbili kama sikosei, wakati wa njaa. Yakobo na uzao wake wakakimbilia kule, tunajua ni nchi. Lakini tunaposoma kwenye Ufunuo, Biblia inasema ni hapo Bwana wao aliposulubiwa.
Misri hiyo. Kwa tukaona hiyo the duality of the spirit, sawa? Au hizo dual concept za spirit. Kwamba tunasoma sawa Mhiti, lakini nyuma ya Mhiti kuna nini? Ni roho. Sawa. Tunasoma habari za Yezebel kwenye mambo ya wafalme na kadhalika. Lakini tunapokwenda kwenye Ufunuo sura ya pili mstari wa 20, sawa eh? Nani ameshakufa? Yezebel zamani kauawa na nani? Yehu, sawa. Lakini anasema lakini nina neno moja nawe, wamridhia mwanamke yule Yezebel. Yezebel yupi hapa? Sijui kama naeleweka eh? Bwana Yesu asifiwe. Anakuja anawataja nani tena? Anawataja Balaam kwenye yale makanisa saba, sawa eh? Lakini tunapokwenda kwenye kitabu cha Malaki na tunapokuja kwenye Injili, mpaka sehemu moja tulisoma jana ujuzi, nakumbuka Yesu anawaambia mlitoka nyikani kwenda kutafuta nini? Unyasi ukitikiswa na upepo. Akaongea akaongea akasema mkitaka huyu ndiye Eliya ajaye. Anaongelea habari ya nani? Yohana Mbatizaji. Maana walimuuliza, iliandikwa kwamba Eliya yuaja kwanza kabla ya Masihi. Wewe leo unatujia unatuambia wewe ndio Masihi mwenyewe. Eliya yuko wapi? Maana unabii umetaja specifically lazima aje Eliya alafu ndio Kristo. Sasa wewe umekuja hapa unaanza kutubabaisha babaisha. Oh, mimi ndio Kristo. Eliya yuko wapi? Ndio akaenda akawaambia, mnataka kumuona Eliya eh? Si mlikwenda nyikani eh? Mlifuata nini? Sasa yule mliyemfuata ndio Eliya mwenyewe alishakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunaelewana hapo. Kwa tunapojadili habari za Mhiti, tujue tunajadili au tunatazama habari ya roho ambayo sasa ilikuwa inapigana na taifa la Israeli ili wasirithi ile ahadi yao. Kwa kuna roho ile ya Mhiti ambayo tulisema ni habari mbaya yenye kumiliki sekta ya media. Leo twende kwenye roho ya Mwamori. Mwamori tulisema tafsiri yake kwa Kiebrania ni utu, ubinadamu, kwa maana ya dhana nzima ya haki za binadamu. Ni ideolojia au philosophy inayomuondoa Mungu au kumnyang'anya Mungu nafasi yake kwa kisingizio cha kumpa mwanadamu haki. Bwana Yesu asifiwe. Humanism, the spirit of humanism. Sasa Mwamori ndio adui juu ya sekta ya elimu. Lakini kuna falme. Kila eneo lina falme. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Danieli yuko wapi? Babeli. Ameingia katika maombi. Ameomba, analetewa majibu. Yale majibu yanacheleweshwa kwa muda wa siku 21. Malaika anapokuja anamwambia kuna kitu kilitokea. Mfalme wa Uajemi alinizuia kwa muda wa siku 21. Kwa hiyo kila eneo lina falme ambayo inatawala eneo hilo. Sasa kwa habari ya eneo ambalo wana wa Israeli walitakiwa warithi sasa kwa Mwamori, mfalme anayetawala ni mfalme wa madanganyo. Mfalme wa madanganyo au Beelzebul, Luka 11:19. Luka 11:19. Yaani roho tawala kwenye elimu ni roho ya madanganyo. Juzi nadhani niligusia kidogo kwa habari ya nini tunafundishwa kwenye historia na kwenye biolojia. Mwanadamu ameanza kama buu, akaja kuwa sijui mjusi, sijui akaja kuwa nyani, mkia ukakatika. Haiko hata kwenye sayansi, falsafa za research inakataa kabisa hicho kitu, lakini viko kule na amechorwa. Bwana Yesu asifiwe. Amechorwa kabisa namna ile evolution of man. Wakati sijui kameanza kanani, amepita hivi basi amekwenda amenyoka, mpaka na mkia ukakatika. Akatokea handsome kama Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi. Na tumetulia, tunaona tuko comfortable na madanganyo hayo. Sasa mtawala kwenye hiyo eneo ni hii roho ya Beelzebul. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebul, wana wenu je watoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Nani wanapaswa kushughulika kwenye huu mlima? Walimu, ile huduma, kwenye zile huduma tano. Bwana asifiwe. Kwenye zile huduma tano. Ndio maana kanisa hatuwezi tukakwepa huduma tano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitaka kumwelemea mchungaji, mwelemee tu. Lakini kazi ya mchungaji ni kupetipeti. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Si unajua, yani huwezi ukakuta mchungaji amekaa anapiga madongo wa Kristo. Hilo kundi litatawanyika. Anatakiwa akumbatie mpaka na wenye changamoto zao. Bwana asifiwe. Ili awasaidie healing, uponyaji. Wako watu humo wana shida za ndoa, wako watu humo wezi, waongo. Wengine wao wanaomba kwaya, wakitoka kidogo wanaingia survey hapo, wanapata kaglasi. Bwana Yesu asifiwe. Na wote anatakiwa na anajua, sawa eh? Anatakiwa wakumbatie. Sasa inakuja kwamba huyu mchungaji unataka achunge, alafu ashughulike na hawa jamaa. Achague mawili, awe mkali sana. Kuna jamaa mmoja Msukuma fulani kule anaitwa nani? Magembe. Sijui nani huo anabakige mle kanisani kwake, yule mtumishi mkali. Sawa, kweli tunatakiwa tuwe wakali, lakini sasa ile inaonekana udhaifu wa kuchanganya huduma. Yule jamaa alitakiwa wewe mwinjilisti au mwalimu, alafu huyu jamaa akumbatia watu wake huko kwenye dhambi, alafu waletwe darasani wakutane na mwalimu. Sawa eh? Wakutane na mwalimu awaponye. Sasa kwa sababu tunamwacha mchungaji peke yake ndani ya kanisa, huku aweke kanisa safi, huku hawa ambao wana shida kidogo awaponye, awapetipeti, yani haiwezekani. Ndio maana tunahitaji hizo huduma tano zote simultaneous kwa wakati mmoja ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Kwa tunamhitaji mwalimu kwenye huo mlima. Lakini kazi yake ni nini? Ni kuleta mtaala mpya wenye kuongozwa na hofu ya Mungu. Hawa watu wanaokuja kwenye kwaya wananuka pombe midomoni. Yaani wakati unaimba unatamani ukae naye mbali kidogo. Bwana asifiwe. Kwenye kanisa la Anglican huwa kuna watu wanaoimbisha na Katoliki nadhani. Yaani kazi yao ni kuongoza uimbaji. Sasa hapa hatuna, ndio maana wimbo namba fulani unaona. Sasa kina nani na kina nani tumishi pale yeye wamezoea nyimbo za kina nani huko sijui. Bwana asifiwe. Sasa tenzi sijui mwimbieni Bwana, maana nyingine zimekula. Afadhali ukikuta yenye tenzi kidogo unaijua jua. Sasa zimetolewa huko kwenye kitabu gani cha mwimbieni Bwana, zimetolewa huko sijui nyimbo za dini Anglikani huko, alafu ni za wakati wa majadilio. Si unajua kuna nyimbo za mchungaji haujui, mnatazamana mle, nani Mangesho tusaidie, mnaanza sasa. Kule kuna mtu anaimbisha anaitwa Kento, anajua sauti na nyimbo zote, hata kitabu kiwe na nyimbo 300 anazijua. Sasa kule kwetu Tanga makento wote, yani kabla ya kuja kanisani lazima apige mnazi wake kwa zazimue, sijui ndio inatengeneza sauti kabisa, na macho unakuta mekundu mekundu. Huyo ndiye anayewaongoza uimbaji kanisani. Unafanyaje? Unahitaji watu ambao watawawezesha au kuwasaidia watu kuwa na hofu ya Mungu, wajue kwamba mahali hapa kanisani, madhabahuni, sio mahala pa mzaha.
Bwana Yesu asifiwe. Otherwise kuna namna ya kicho tunachofundishwa cha maigizo. Bwana asifiwe. Nenda kwenye huko kanisa la Anglican huko. Nenda huko Katoliki, waone wakati wanakuja kushiriki. Mikono hivi. Wapole, wanyenyekevu. Ngoja wapande ngazi zile pale. Washabadilika, sio wao. Kwa hiyo kumbe tunajua somehow kwamba kuingia kwenye nyumba ya Bwana, kuja madhabahuni, tunahitaji unyenyekevu. Lakini ule unyenyekevu haujakuwa ingrained, haujatengenezwa ndani ya mioyo yetu. Ni wa maigizo. Na kwa hiyo hicho kicho hakipo. Nini kitatokea? Nini kitatokea? Matokeo ni hekima. Hekima. Ushaona nembo ya UDSM? Imeandikwaje maneno pale? Hekima na uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukatenganisha elimu na hekima. Huwezi, huwezi. Na mistari ya nyuma yote ile Kutoka 31 tumeona hayo mambo yote. Bwana asifiwe. Tunapomaliza kuna matarajio, yani kama hivi vitu vitafanyika. Kitabu cha Ufunuo kinatusaidia vizuri sana. Ufunuo 5 mstari wa 12. Ufunuo 5 mstari wa 12. Kwa muda wako nenda kasome hiyo sura ya 5 yote. Sura ya 5 yote nenda kaisome. Lakini kuanzia mstari ule wa 9. Tunasoma hapa kwenye Ufunuo 5 sura ya 12, tunasoma Yohana anaonyeshwa kwamba kuna kitabu. Ule mstari wa kwanza. Na hiki kitabu kimewekwa seal, mihuri. Yani huwezi ukafungua mpaka ufungue zile mihuri. Kimewekwa seal. Na anasema ikatazama duniani, mbinguni na kila mahala. Hakuna mtu anayestahili kufungua hicho kitabu. Yani mwenye uwezo, mwenye nguvu na anayeweza kufungua hizo seal ili kusoma kile kitabu. Anasema kile kitabu kimeandikwa ndani na nyuma, utasoma kwa muda wake. Lakini mstari wa 9 sasa ikaonekana kwamba yuko mtu ambaye kumbe yeye anaweza kufungua hicho kitabu. Mstari wa 5, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kama kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7 ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia. Asema akatokea mzee mmoja katika wale, akamwambia usilie, kwa sababu yuko mmoja ambaye anastahili kufanya hivyo. Mstari wa 9, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila lugha na taifa na jamaa, lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Mstari huo unafanana na Petro. Bwana Yesu asifiwe. Msisitizo, na tuliliona lile kwamba Mkristo ni nani? Ukristo sio dini, Ukristo ni ufalme wanaita royal priesthood. Kwa mujibu wa Agano la Kale, mgawanyo wa kisekta sijui tuseme au wa kihuduma, wakati Yakobo anaachilia baraka kwa watoto wake, Yuda aliachilia baraka za utawala, akasema fimbo ya ufalme haitatoka mkononi mwako. Alafu kabila ya Lawi wakapewa wao madhabahu. Sasa Yesu ni wa kabila ya Yuda, sijui kama naeleweka, eh? Kwa hiyo hastahili kuwa kuhani, lakini Biblia inatuambia yuko amefanyika kuwa kuhani mkuu kwenye Waibrania. Kwa hiyo Yesu alikuja kucombine huduma ambazo zimewekwa kwenye makabila mawili kuwa juu ya mtu mmoja ambaye ni yeye. Huduma ya utawala, sawa, yani ile fimbo ya utawala ya Yuda anayo yeye, na Ukuhani anao. Tena anasema ni ukuhani wa renki yake ni ya Melkizedek. Kuhani wa ajabu, hajazaliwa, hajazaa, hana baba, hana mama, kwenye kitabu kule. Sawa. Kwa hiyo na sisi ambao ametufanya kuwa Wakristo tunabeba huduma ile ile, combined ministries, ambazo tungepaswa kuwa wa kabila ya Yuda ili tuwe wafalme, tungepaswa kuwa makuhani wa kabila la Lawi ili tuwe makuhani, lakini yeye amezicombine. Sasa anasema huyu amestahili. Nikaona mstari wa 11, nikaona nikasikia malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000, 10 na mara 1000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu, heshima, utukufu na baraka. Mstari wa 12 ni key verse ambayo natamani utoke nayo. Kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba, redemption, ukombozi, inapokamilika ina matokeo kwenye maeneo 7 kulingana na Ufunuo 5:12. Uweza, inaleta uweza, inaleta utajiri, inaleta hekima, inaleta nguvu, inaleta heshima, inaleta utukufu, inaleta baraka. Kwa hiyo kwenye kila kinachotokea kuna kitu kinazaliwa. Kwa hiyo kwenye media, kama tulisema wainjilisti ndio wanatakiwa kufanya kazi kwenye media, kama wakiweza hilo, kunatokea baraka. Kwenye elimu, walimu wakifanya kazi yao, inatokea hekima. Tumshukuru Mungu.